Na rais wetu mimi ninamheshimu na ninaheshimu ofisi yake. Ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition.
Why?
Anatutusi.
We nyamaza, hujatajwa.
Allah. Allah. Allah.
Yaani nchi yetu hii 6 decades after independence. Eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi? I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona. Yeah. Hujaniona nikija. Yeah. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako.
Alafu
ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu.
Yes. Yes.
Na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda?
Allah. Allah. Allah.
Unajua, mimi nataka kuwaomba hivi. Tuna heshima kubwa kwa uongozi wa nchi hii.
Yes. Wacha nikwambie hiyo ni ukweli.
Na ile standard imewekwa na wale wameenda mbele. Mzee Moi mwenyewe, Mzee Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio standard tunataka kwa hiyo ofisi ya rais. Lakini sasa unataka kuibua mjadala kuhusu kukula. Ili tuanze sasa Kenya kusema nani amekula mashamba Narok?
Toboa, toboa.
Ni nani amekula mambo hapa Narok?
Sema.
Unataka tuzungumzie kukula kweli? Tumbo lisiloshiba inajulikana ni nini Kenya hii? Sasa unataka tuende kwa huyo mjadala badala ya kuzungumzia shida ya Wakenya.
Yes. Wacha nikwambie hiyo ni ukweli.
Pangale, mapangale.